Wapendwa, mnaendelea kutufuata katika page yetu ya YouTube Eglise Don de Golgotha. Ni mchungaji Nwari Justin, na tulipenda kuendelea na somo letu. Mwanzo tulisoma Waroma au barua ya Paulo kwa kanisa la Roma sura yake ya kwanza na mstari wa 26, na kwa sasa tunasoma Waroma 12 mstari wake wa pili. Ni hapo tutajengia mashauri yetu kwa saa hizi. Inasema hivi, tukianza kumoja: Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Ninawashauri ndugu zangu, kwa huruma ya Mungu wetu, kuitoa miili yenu kuwa dhabihu inayompendeza Mungu, ambaye kwenu itakuwa ndiyo ibada inayofaa. Muitoe miili yenu kuwa dhabihu inayompendeza. Tunajua katika mwili wa mtu kuna, kama mmeamini, hapotezi ule utu unaitwa mimi au utu wa kale, au utu wa Adam, unabakia kwa mizizi yake, ingawaje Roho wa Mungu anaua nguvu ya hiyo hali ndani yetu, lakini ule umimi, ubinadamu wa ndani unabaki. Wanaita utu wa kale, wanaita umimi, wanaita utu wa kinyama. Lakini tunapompokea Kristo, Kristo anaingia katika maisha yetu na anakuwa mara moja Bwana na Mwokozi wa maisha. Na anapotokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, mara moja ni yeye anaanza kuongoza maisha, pia kuyashughulikia. Na hapa Paulo anawaambia muitoe miili yenu kuwa sadaka inayompendeza Mungu. Unajua, kuitoa miili yetu kuwa sadaka, hii miili ambayo inavutwa sana na mambo ya dunia, inavutwa sana na tamaa za mwili na vitu vinavyoonekana hasa kwa macho zaidi, na mara nyingi vitu hivyo vingi vyao ni vile vinavyoingiza au potosha watu na kuingiza katika dhambi, vitu ambavyo shetani anainua kwa macho yao ili awadhubalishe na wapeleke katika dhambi. Lakini wakati mtu atasimama na anainuka vizuri, anasema mimi, sababu Mungu yu ndani yangu, Yesu Kristo yu ndani yangu, mimi nimepewa kutaka, ninaamua, ninakamata mashauri ya kusitoenda sana mwa hayo mambo mabaya, naamua kuambatana na Mungu. Mungu atakusaidia uende upande wake. Ni hivyo inakuwa mara nyingi. Na wakati mtu anafanya hivyo ni kama ni nguvu, ni kazi yenye amejipatia, ni maamuzi ya moyo, maamuzi mazito ya moyoni. Na wakati anaamua hivyo mwanzoni ni kama mzigo kwa muda fulani, ni kama kitu kizito, ni kama kujiumiza, lakini baada ya hapo inafanya mtu kuwa hai, inamfanya mtu kuwa na ujio mzuri, inamfanya huyu mtu kesho na kesho kutwa kuwa baraka ya Mungu. Atakuwa chombo cha Mungu, atakuwa chanzo cha ushuhuda wa mambo mengi, na atakuwa barua inayosomeka, pia atakuwa taa inayoangazia wengine, sababu huyu ataitwa Mkristo, ataitwa mfuasi wa Yesu, ataitwa anayemfanana Kristo, ataitwa jengo la Bwana takatifu, na ataitwa mpenzi wa Mungu. Hapa anasema hivi, vos corps comme un sacrifice vivant, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Na hii zabihu itakuwa yenye kumpendeza Mungu. Nikusema na furahia na mimi naamua kutembea huku nikimpendeza Mungu. Na hii ndiyo ibada nzuri ya kumwabudu Mungu, sababu ndani yake kuna kutii, ndani yake kuna kuamua vizuri njia ya Mungu, kuna kwenda kumfurahisha, na hii inakupatia uzima wa milele na inakufanya uwe rafiki, na katika urafiki pamoja na Mungu kuna baraka nyingi za kutosha. Na nasema hiyo ndiyo ibada inayompendeza Mungu, un culte inayompendeza Mungu. Culte, ibada ya maabudu, kumwabudu, kumuita Mungu gisi alivyo, kutangaza neno lake, Kuwa barua inayosomeka na wengine, kufanywa kuwa chombo ambacho kitafanya hata wengine waamini na wengine waokoke. Na ukisoma mbili yake, ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Msijifananishe na namna ya dunia hii, msijifananishe na namna ya dunia hii, lakini mugeuze namna yenu ya kufikiri ili mfikie kupambanua yaliyo mazuri, yaliyo mema na yaliyo kamilifu. Kugeuza namna ya kufikiri, msijifananishe na namna ya dunia hii. Ni kusema tabia za dunia hii zisikuji kwenu kama mwalimu tosha, kama chanzo cha kufuatilia, sababu watu leo wanafuatilia dunia sana. Ikienda katika mabaya, wanaenda katika mabaya. Ikienda katika dhambi, wanaenda katika dhambi. Ikienda katika mchanganyiko, watu nao wanaenda, afadhali wachanganyikiwe, lakini wapate vitu vyote vya dunia na huku wakipoteza uzima wa milele. Sasa yote ni katika akili, namna ya kuwaza. Mawazo ya Mungu si mawazo ya watu. Njia za Mungu sio njia za Mungu, sio njia za watu. Lakini ukisikia sauti ya Mungu, ukitii neno la Mungu, ukiwa na imani katika neno la Mungu, utaona nuru ya Bwana inaangaza juu yako. Na utajua kupambanua kizuri na kibaya, yaliyo mazuri, yaliyo mema na yaliyo kamilifu, yaliyo mema sana katika Mungu utayaelewa. Lakini akili yako ikitiwa giza, ni vigumu sana ujue yaliyo mazuri na yaliyo mabaya. Ni vigumu ujue hii njia na hii njia. Ndiyo maana usijifananishe na namna ya dunia hii, mpendwa. Hata ukiwa karibu ya watu fulani, wakiwa na vitu vyao, wakiwa na mapato, wakiwa na nguvu, wasikuvuti utoke Mungu uwafuate wao. Lakini dumu, usimame vizuri katika Mungu wao, wewe ndio uwavute waje Mungu wako. Sababu Mungu wako ana vyote, Mungu wako anajua vyote, ana uzima wa milele, na chimbuko la kila chote kiishicho kimepewa uzima au uhai, vina chimbuko vyote toka Mungu. Huyu ndiye wa hekima anayefanya hata kila kidudu kidogo kiwepo, hata sisimizi ziishi, anayeruhusu hata nywele ya nywele katika kichwa chetu haiwezi kuanguka kama Mungu akuruhusu. Huyu ndiye aliye na amri, aliye na uwezo. Huyu inabidi tumwige, inabidi tufuate neno lake, na hapo tutajua yaliyo mazuri kweli, yaliyo mema na yaliyo kamilifu. Na tukijua yaliyo mazuri, yaliyo mema na yaliyo kamilifu, tutaendelea mbele, tutaingilia katika nuru, tutapanua hema zetu kiroho, kimwili na kijamii. Hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa. Hatutashindwa lakini tutaweza. Hatutalia lakini tutapata faraja na tutachekeshwa. Nina kubariki mpendo unayenifuata, kamata maamuzi rasmi ya kuachana na mambo ya dunia na tamaa yake na kuacha kujifananisha. Ambatana na neno la Mungu ambayo ni kweli. Mpokee Yesu katika maisha yako kama Bwana na Mwokozi. Atakugeuzia na atakujaza raha, atakupa amani, utulivu na ujio nzuri wa maisha yako. Na mimi nimefuata neno letu kwa leo, na utaenda kukamata maamuzi, na maamuzi hayo yatakuwa baraka tele kwa maisha yako. Mungu akubariki, akutendee mema na akusaidie ukamate maamuzi makubwa ambayo yatafanya uende mbali pamoja naye, na kesho kesho kutwa utatukuza Mungu na kusema kumbe Mungu ni mwema kwa yale yote aliyofanya kwa maisha yangu baada ya mimi kumwamini na kufuata njia zake. Mungu akubariki kwa maamuzi mazuri. Barikiwe.